Habari, katika video hii tutakuwa tukiangalia ukurasa wa taarifa za kikundi. Skrini inayoonekana hapa ni taarifa za kikundi cha mfano ambao ni sawa tu na ukurasa wa taarifa za kikundi halisi au kikundi cha mazoezi. Utakapoingia kwenye akaunti ya kikundi, kitu cha kwanza utakachoona ni taarifa za kikundi. Sehemu hii inaonyesha hali ya kifedha ya kikundi chenu. Unaweza kuona jumla ya akiba iliyopo hapo. Unaweza pia kuona kiasi kilichobaki katika mfuko wa mkopo na pia kiasi kilichobaki katika mfuko wa jamii hapo. Lakini pia sehemu hii inaonyesha viongozi wa akiba wanaoongoza kwenye akiba na jumla ya akiba zao, na pia wanaoongoza katika nyota na idadi ya nyota zilizopatikana, pia mikopo ya sasa na pia kadirio la gawio la kikundi linaonyeshwa katika sehemu hii. Kwa kawaida ni vigumu kujua gawio la kikundi hapo, makadirio ya gawio la kikundi. Kwa kawaida ni vigumu kujua gawio la kikundi hadi ifike mwisho wa mzunguko. Lakini teknolojia inayotumika katika programu ya DreamSave imerahisisha sana jambo hilo. Na hivyo kila mtu anaweza kujua maendeleo ya gawio toka mwanzo wa mzunguko hadi mwisho wa mzunguko. Hii inawasaidia wanachama kujipanga na kujua kiasi wanachotarajia mwishoni mwa mzunguko. Lakini pia jambo lingine zuri katika sehemu hii ya taarifa za kikundi ni mchoro unaoonyesha maendeleo ya kikundi. Mchoro huu hapa. Hapo unaweza kuona kikundi kinapiga hatua kiasi gani kuelekea lengo lake. Wanachama watakapoona sehemu hii watachochewa kuweka akiba zaidi. Unaona kama hapo panaonyesha kwamba maendeleo ni mazuri. Kwa hiyo inaonekana mnafanya vizuri mkiwa kikundi kufikia lengo lenu. Kwa hiyo inakuwa rahisi watu kuweza kujua wanaweza kuweka, je, wanaweza kuongeza akiba zaidi au kutafuta njia nyingine ya kupata pesa zaidi kuongeza katika akiba yenu. Lakini ukifika mwishoni mwa ukurasa wa taarifa pia utaona muda na tarehe ambayo rekodi zenu zilihifadhiwa mara ya mwisho mtandaoni hapo, kumbukumbu za mwisho unaonekana muda na tarehe. Lakini pia kuna kitufe cha kurekodi au cha kuhifadhi rekodi hizo sasa hivi ikiwa unataka kufanya hivyo. Kimeandikwa hifadhi rekodi hizi, kitufe hiki cha kijani. Kwa ukitaka kikundi chenu kiweze kuhifadhi rekodi hizo sasa, basi mtabonyeza hapo. Pia ukitaka kutoka kuna kitufe hicho au maandishi hayo yameandikwa kutoka, ukibonyeza hapo unaondoka katika akaunti ya kikundi. Na pia kuna maandishi pale ya kijani, wasiliana na huduma kwa wateja. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hapo ukipata tatizo lolote wakati wa unatumia programu ya DreamSave. Kwa hiyo uweze kupata msaada, basi unabonyeza hapo. Sehemu zilizobakia kwenye mikutano au sehemu zilizobakia katika kikundi kama mikutano na pia muundo, hizi zitazungumziwa katika video nyingine zinazofuata. Asante sana kwa kutazama video hii.